Mwanza.
Kutoka kanda ya Ziwa mkoani Mwanza, na sasa tuelekee kanda ya kaskazini mkoani Arusha ambako mwandishi wetu anatuarifu kuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Athuman Kihamia ameanza kulipa malimbikizo ya madai ya walimu zaidi ya 500 waliokuwa wanaidai halmashauri hiyo shilingi milioni 154.
Malipo hayo yamefanyika ikiwa ni utekelezaji wa agizo la mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kulipa madeni hayo kwa kutumia fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya malipo yasiyo halali ya posho za madiwani wa jiji hilo. Mwandishi wetu Sechela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo kutoka mkoani Arusha.
Wa shule za sekondari zilizopo katika jiji la Arusha wakiwa wamekutana ikiwa ni mwendelezo wa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kwa kukutanisha walimu kuzungumzia changamoto na mafanikio katika utendaji wao wa kazi ili kuweza kupata ufumbuzi wakati shule nyingi zikiwa katika mapumziko ya wiki mbili. Mara baada ya kukutana walimu hao, mkurugenzi wa jiji la Arusha Athuman Kihamia akatolea ufafanuzi swala la malipo ya walimu ambao wanadai malimbikizo ya madeni yao, ambapo mkuu wa mkoa aliagiza walipwe ndani ya wiki mbili kupitia fedha zilizotengwa kwa ajili ya malipo yasiyo halali ya posho za madiwani.
Za walimu hawa wanaodai wanafikia 500. Kwa hiyo tungetumia utaratibu ule, maana yake ni kwamba ingekuwa zaidi ya wiki mbili. Kwa hiyo kwa kuwa hili suala ni kero kubwa, tumelichukulia kama dharura. Kwa hiyo malipo yale yatalipwa kesh na leo kila kitu kitakuwa kimekamilika. Napenda kutoa taarifa hapa mbele yako mkuu wa mkoa kwamba kuanzia kesho asubuhi walimu hao wafike katika ofisi za halmashauri ya jiji, wale wanaodai kwa ajili ya kujipatia yale madeni yayo ambao walikuwa wakiyadai. Asante.
Kisha walimu wakapata fursa ya kutoa kero zinazowakabili katika utendaji wao wa kazi, ambao wamesema wamekuwa wakipata maelekezo ya utendaji kazi kwa baadhi ya wanasiasa.
Madiwani wamekuwa na tabia ya siasa ambazo sidhani mimi zinatupeleka wapi, sasa kwenye masuala ya elimu. Masuala ya elimu ni very sensitive katika taifa lote. Akija anaweza kutisha walimu pale shule.
Kufuatia changamoto hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema yuko tayari kusimamia swala hilo ili taaluma ya walimu iweze kuthaminiwa.
Na mimi nitakuwa tayari kusimamia na kuhakikisha kwamba watu wanaheshimu taaluma za watu na wanaheshimu hizo kwa maana ya profession za watu.
Pia amesema shule zilizopo kwenye mazingira magumu wanaangalia namna ya kujenga nyumba za walimu, huku akisisitiza kumaliza madeni ya walimu.
Tutaanzisha kampeni maalum kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya na halmashauri yenyewe kuhakikisha kwamba zile shule zote ambazo zinaonekana zina mazingira magumu tunakwenda kujenga nyumba za walimu. Kwa hiyo tukawaelekeza wenzetu hawa halmashauri wahakikishe kwamba hizo fedha zote ambazo walikuwa wanazilipa kinyume cha utaratibu ndio zitumike kumaliza matatizo makubwa haya tuliokuwa nayo kwa walimu wetu. Na mimi nawashukuru, hiyo kazi imeanza jana na hiyo fedha ndio itatumika kwa ajili ya kulipa haya madeni ya walimu wenu.
Ili kutatua kero za walimu, ameziagiza halmashauri kuanzisha madawati ya kusikiliza matatizo ya walimu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Mkoani.